Hello my fans, habari zenu? Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema na hayo ndio maumbile. Ninawakaribisha wote kwenye channel yangu ya Nelly Afune. Tafadhali ninakuomba, ukikutana na hii video yangu ama ukikutana na video zangu ambazo ninaposti, please ninakuomba kwa jina la Mwenyezi Mungu, subscribe. Subscribe to my channel na nitafurahi. Na view video na ucomment, nitafurahi. Na Mungu atakuongezea. Mungu akuepushe na majanga ya ulimwengu. I will pray to my God, to my God whom I serve, the Almighty God, mwenye aliniumba na akaniweka hapa duniani. Najua nikimuomba atanipa. So naomba tu Mungu, yeyote ambaye anapitia video yangu akitazama ama yeyote ambaye anakutana na video zangu, asubscribe tu. Mimi nitashinda kuomba tu. Atafutaye hachoki, na akichoka tu amepata. Na hata mimi nikipata sitachoka. Sitachoka. So please subscribe. Sitaona haya kukuomba subscription yako. I will always beg oh. Aombaye anapewa, abishaye na anafunguliwa. Mimi naomba na najua Mungu atanipa. Na Mungu atanipa nini? Mungu atanipa nyinyi msubscribe kwa channel yangu. Hivyo tu, please. Niko na nyinyi, sitachoka. Good. Come here now. Kujeni hapa. Kama wewe ni Muislamu, tandika hiyo, kama ni yako kakapeti kenye huwa mnakalia yako, katandike. Kama ni mama ambaye anakulanga ugali akikaa chini ndio iteremke vizuri kwenye tumbo lake, tandika hiyo leso, mega ugali ukinitazama. Haya. Ukistaajabu ya Musa, utaona ya Firauni. Nawaambiaga kwa dunia kuna mambo. Na ukianza kusema ati umeona mambo, bado hujaona mambo. Mambo ndio haya ya ulimwengu haya. We! Nelly tangu azaliwe hajawahi shuhudia haya. Ndio vitu zingine sai anaziona tu. Wacha nikupeleke mbio hadi kwa cameraman, kwa cameraman Clinton, kwa cameraman wa Riaga. We, mmesikia? Mimi hapa ni DCI wa mdomo. Mmesikia kwa Riaga? Maajabu hayo. Clinton. Cameraman wa Riaga. Brethren aliingia. Akaambia Clinton, Clinton, uko na mawazo. Unawaza bibi yako sana. Unawaza bibi yako. Akamwambia, ukiendelea kumuwaza, nitachukua ume wako. Sasa utakuwa nayo tu, lakini haitapitisha maji ya mfereji. We. Akaambia Clinton, itakuwaje Ama ikoje? Wewe unafikiria mwanamke. Na huyo mwanamke ana mwingine anayempenda, na huyo anayempenda ana mwingine pia anampenda. Na hata iweje kama huyo mwanamke unapenda ako na sponsor? We, Riaga ilifaa ende mission Kisumu kuokoa shamba ambayo akina Alex walikuwa wanaenda kuuza, waende wajivinjari, waende wajipake poda ya dunia kule Mombasani, waende waponde raha. We, brethren akaambia David, David, hiyo mission ya Kisumu simamisha kidogo, mweke Clinton akuwe sawa, akuwe comfortable, ndio mfanye nini, mwende mission. So kesho yake Riaga wakaamua kwenda kwa nani, kuvisit bibi ya nani, Clinton. Si Riaga wakasema hatuwezi enda mikono mbili, tuende tu surprise bibi ya nani, Clinton. Si Riaga wakafanya pale ka shopping, kufanya ka shopping vizuri kwa box, wakapea Clinton, bebea bibi yako surprise. So do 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 do. Clinton anabisha kwa mlango yake. Kwa sure hapo ni kwake, huwezi potea kwako, you cannot. Hata ukienda harufu ya bibi itakuvuruta tu. Si hiyo harufu bibi yangu niliwahi, hata hii ni mafuta ya bibi yangu anajipakanga, hata hii harufu ni ya kwangu, eh? Mnaelewa eh? Kabisha Clinton, don don don, mfunguaji hakuna, ndo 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 ndo, mfunguaji hakuna. Clinton akasema aje? Ai, si nyumba ni yangu, ehe. Si mimi ndio nalipa rent, ehe. Wacha nijifungulie mimi mwenyewe nikaingie kwenye nyumba. Alijifungulia akaingia kwa nyumba. Kuingia kwa nyumba anashangaa nyumba iko bure. Viti zenye alinunua hakuna. Imebaki 36 peke yake ndio yenye iko kwa nyumba. Viti ziliuzwa na bibi. Viti ziliuzwa. Mtu ameingia kwa nyumba, mtu hakuna. Riaga Clinton akasemaje? Niko na bedroom, nyumba yangu ni bed sitter. Bedroom iko. Sinibishe. Akabisha. Kubisha, nobody is opening oh. Kubisha, nobody is opening oh. Times 3. Kubisha. Bibi akafungua. Anatetemeka. Anajifunga towel. Nilikuwa naoga, nilikuwa Clinton, bibi bwanake anamuuliza ambaye ni Clinton, kwani unaogea bedroom siku hizi? Unaogea bedroom? Akasema, si niko peke yangu kwa nyumba, sasa niliona nioge. Hapana. Instinct za Clinton na kina Riaga, zikakataa. Lazima kuna mtu. Si wakaingia bedroom. Kuingia bedroom, Kwa hanga ama kwa kamba zenye tunaekanga bedroom, ukitoa nguo unarusha, ukitoa kaino ya na kasuruali unarusha. Wakaangalia juu, wakainua macho na wakakodolola, wakaangalia. We, wanaona shati ya mwanaume na si ya Clinton, wanaona iniwe ya mwanaume na si ya Clinton, viatu ndio hizo chini za mwanaume na si za Clinton. Yaani kuna fundi mwingine ameingizwa kwa nyumba. Sasa bibi ya Clinton akasema, Clinton akamuuliza, hizi nguo ni za nani? Hizi, oh bebu, nilikununulia nguo, nilikununulia na iniwe ni ya nani? Oh, iniwe nilinunua nivaenge nikifua. Uzuri wa kuweka kioo kwa bedroom tena ni mzuri. Akaweka pale kioo. Kuchungulia kioo, kioo iko opposite na kitanda. So vile uliangalia kioo, wanaona mtu ina reflect mtu chini ya kitanda.
Kuliwaka. Clinton akainua mattress. Alikutana na jambasi imekodolola macho. We, wacha kinuke kitambe. Clinton aling'ang'ana na huyo handsome boy, akang'ang'ana naye, akachukua kisu akataka kumdunga. Riaga ndo akaanguka kwa kisu, akamnyang'anya kisu. Ndoa handsome boy amejikunjia, ametoka chini ya kitanda, ameenda kujikunjia kwa kitanda. Sasa bibi, huyu ni nani? Clinton anauliza bibi yake, huyu ni nani? We, ati ni fundi. Oh, fundi. Fundi anatengenezanga nini? Nyinyi mnajua kazi ya fundi? Kuna ule wa kutengeneza nguo, kuna ule wa kutengeneza maji, kuna ule wa kutengeneza nyumba. Sasa huyu ni fundi wa nini? Bibi alisema ni fundi alikuja kutengeneza maji. Yaani maji inapita, mnajua maji inapita ikimwagika kwa mtungi. Ndiye alikuja kutengeneza. We, jamaa ametengeneza, fundi ametengeneza bibi ya wenyewe. Na ni fundi tu. Bibi amekataa ni fundi wa kutengeneza maji. So jamaa amekuja, ametengeneza maji, amemwaga maji kwa nyumba, amemwaga maji kwa mabeseni, amemwaga maji hadi kwa vikombe. Jamaa Clinton akakasirika, akaenda sitting room, akachukua kale ka shopping, pa mateke, pa pa pa, kaunga kanamwagika, juisi inamwagika. Riaga anasema nani? Acha nianguke na juice. Juice ilikuwa inamwagika imebaki nusu. Riaga, mwili pole, mwili pole. Wakasozana, wanauliza bibi, mtoto ako wapi? Oh, sijui mtoto sijui alienda wapi. Oh, sijui mtoto alipelekwa. Hadi aseme penye mtoto ameenda. Ati mara mtoto ni aliuza viti. Viti kwa nini uliuza? Ati mtoto alikuwa mgonjwa. Na hata hakuambia bwana mtoto ni mgonjwa. So aliuza viti apeleke mtoto hospitali, which ni uongo. Imagine. Aliplani kukutana. Vile huyo bibi ali insist wakutane na Riaga. Sasa kidogo huyo bwana akatokea mwenye alikuwa fundi akakuja. Anadaisha anataka mtoto ni wake. Amelipa mahari, bibi ni yake, mtoto ni yake. Sasa kidogo Riaga akacall Clinton, bibi yako ako hapa ABCD. So Clinton akakuja, anauliza mtoto wangu ako wapi? Ndio huyo katoto akaenda kuagiana na mtoto baba. Mtoto akastay kwa Clinton. Huyu gaidi mwingine fundi pia anataka mtoto ni wake. Clinton mtoto ni wake, huyu gaidi mtoto ni wake. Wanaume wawili, mtoto mmoja. Hapa ni Mungu tu. So walianza kung'ang'ania ule mtoto. Mtoto anaulizwa, huyu fundi wa maji ni nani? Ni anko. Ananileteanga sweet. Mtoto anajua huyo kama anko, wala si babake. Na mtoto anajua Clinton kama babake. So huyu anko mwenye mtoto anasema ni anko, anadaisha huyu mtoto ni wake. Clinton mwenye mtoto alikimbia akasema ni baba, Clinton anadaisha huyu mtoto ni wake. Si wanaanza kuvurutana, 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 kuvurutana. Wakataka Clinton akashika gaidi akataka kupiga. Si baadaye gaidi fundi wa maji akakimbia na mtoto ni wake. We, hapo ni Mungu tu. Gaidi alikimbia na mtoto hadi wala hatujui kuliendaje. Lakini pale tu ni Clinton alikuwa amepeleka mahari kwa kina bibi. Yeye ndiye alikuwa breadwinner kwa familia ya kina bibi. Ya alinunulia bwana baba ya bibi yake. Clinton alinunulia father in law kwa ufupi. Father in law alimnunulia pikipiki. Akapeleka mahari. Yeye ndiye breadwinner kwa kina bibi. Na kuna jangili mwingine pia alipeleka mahari.
Hapa nani mwenye shida? Hawa wanaume wawili, they don't have any problem. Hawana shida. Shida ni msichana na wazazi. Na shida kubwa sana ni wazazi. Kwa nini? Mmeletewa mahari mara ya kwanza. Mnajua msichana wenu ameoleka. Mbona mkubali mahari mara ya pili? Whereby vile mliona mahari ya pili inakuja, ama msichana amewaambia niko na bwana na anakuja analeta mahari, mngemwambia no, stop nonsense. Uko na bwana mmoja na huyu bwanako alishaleta mahari, ameninunulia pikipiki, analisha hii familia yangu. Mbona uanze tena kuleta mahari nyingine ya pili? Sisi si walaghai, sisi si mafisi. Wangekataza, waseme wanastandi na mtu mmoja. Kama walikuwa wanapenda kijana mwenye alipeleka mahari number 1, kama walikuwa wanampenda kweli, hawangechukua mahari ya pili. They did a very bad thing. Shame on you. Mtoto wenu ameoleka, mnajua tu ameoleka na wameleta mahari. Tena mchukue mahari ingine. Nyinyi wazazi ndio inafaa mnablamiwa. Hata kama mimi mzazi, we were to be blamed though. Utachukuaje mahari mara ya pili? Surely. 2 times. No, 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 no. Kwa hii dunia ndio niliwaambia, kama unasemanga umeona mengi, bado hujaona. Hata mimi sijaona mengi. Mimi hata nilishangaa. Nilishangaa nikasema dunia inaenda wapi? We, my people, baini, wacha mimi nilale. Nimeongea sana. Na mimi napendanga kuongea sana, hata sijui maneno inatokanga wapi. Yaani niko na mastori mingi kwa mdomo, niko na udaku mingi. Baini, laleni poa. Na ukienda kulala, kumbuka kusubscribe, sawa? Ninakupenda, ninakulombo tu. Na wewe ni wangu siku zote na milele. Mungu anakupenda na Mungu anakujali. Bye bye.